Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Ni aje, ni vipi? E bana, asante na karibu kuweza kusikiliza taarifa hii. Asante kwa kuweza kunipa macho na masikio yako kuweza kunisikiliza muda huu. Asante za nguvu kwako wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza unaingia Winner Media. Basi juu ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment kama ilivyokuwa kawaida yetu. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi msimu uliopita uliweza kushuhudia wakiweza kuchukua kombe wakiwa unbeaten, yani hawajaweza kupoteza mchezo hata mmoja, na kuweza kufanikiwa kuweza kuandika rekodi hiyo na kuweza kuandika rekodi nyingine baada ya kuweza kukamilika msimu uliopita. Msimu huu wakaendeleza kile ambacho wameweza kukifanya, michezo 12 walikuwa wako unbeaten na kuweza kufikisha jumla ya unbeaten 49. Ndio top kikubwa mjini sasa hivi, sio tu Tanzania bali Afrika. Hata kuweza kushuhudia hata kwenye peji kurasa za mitandao ya kijamii ya shirikisho la soka barani Afrika CAF limewapongeza Yanga kwa namna ambavyo wameweza kufanikisha kwenye hilo. Pia ligi kubwa kabisa nchini Ulaya, hapa nazungumzia La Liga, na wenyewe wameweza kuwaposti klabu ya Young African kuweza kuwapongeza kuweza kufikisha unbeaten ya 49. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa kabisa. Walikuwa wanaelekea kuweza kuivunja rekodi, lakini mambo yakaweza kuharibika pale Mbeya ambapo uliweza kushuhudia EF wakaweza kumaliza shughuli yao na kuweza kuvunja unbeaten. Sasa mapinduzi yanaelekea kwenye kitu kingine, ni kwenye kutafuta sasa kombe la ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mwendelezo unaendelea bila unbeaten. Sasa unafahamu kwamba wiki kadhaa zilizopita hujaweza kushuhudia nyota kadhaa wa klabu ya Young African, hususan ni wale machachali, mtu kama Faridi Musa Mariki, Faisal Mtoto pamoja na BM3 Bernard MORRISON. Hujaweza kuwaona watu kama kina Juma Shaban, Sudaya Bemba, walikuwa wengine wana majeraha na wengine matatizo ya kifamilia. Sasa kubwa zaidi huwa linakuja pale ambapo Bernard MORRISON huwa anakosekana, na stori nyingi huwa zinakuja ambapo MORRISON anapokuwa hayupo na anapokuwa ana matatizo kama haya, watu wengi wamekuwa wakiweza kuibua story tofauti tofauti. Sasa miongoni mwa story ambayo inazungumzika sana juu ya mchezaji BM3 Bernard MORRISON ni kuhusiana na yeye kuingia kidogo matatizoni na klabu ya Young African. Sasa hizi taarifa zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii juu ya mchezaji huyo baada ya kuweza kukosekana takriban kama kwenye michezo miwili hivi. Unaambiwa kiungo wa Yanga raia wa Ghana Bernard MORRISON ambaye hayupo kikosini kwa sasa, unaambiwa kwamba kule ndani mambo sio mambo. BM3 ameweza kuamua kuweza kurudi nyumbani kwao, inatajwa hivyo. MORRISON ambaye unaambiwa kwamba mkataba wake mpaka sasa hivi tunapozungumza umebakia na mwaka mmoja na miezi 6, kwa sababu unakumbuka Bernard MORRISON aliweza kusaini mkataba wa miaka miwili kuweza kuitumikia klabu ya Young African, ambapo amekuwa na mchango mzuri toka alipoweza kurejea ndani ya kikosi cha Yanga, na amekuwa na wakati mzuri tunaweza kusema, kwa sababu amekuwa ni moja kati ya msaada na pia ameweza kupunguza hata yale matatizo yake nje ya uwanja yamekuwa sio yale ambayo ulikuwa unaweza kutarajia kama ilivyokuwa kwa msimu uliopita wakati alipokuwa Simba. MORRISON kwa sasa unaambiwa kuna uwezekano mkubwa akaweza Kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Sasa hizi taarifa ndio tunataka kuweza kuzisikia, kuweza kusikia maafisa habari wa klabu ya Young African. Je, watakuja na majibu yapi kuhusiana na taarifa hizi? Tunaendelea kuweza kuwatafuta ili waweze kutupa mrejesho wa hii taarifa ni vipi. Je, Bernard MORRISON ni kweli ana matatizo na klabu ya Young African? Na je, Bernard MORRISON ni kweli Yanga ameweza kuondoka na kuondoka kwake sio kama vile ambavyo inavyotajwa ama ni vipi? Tusubiri kuweza kusikia majibu, lakini taarifa ya Yanga ilisema kwamba Bernard MORRISON yeye ameondoka kwa ajili ya matatizo ya kifamilia na atakuwa yuko kwao. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia taarifa rasmi itakuja vipi. Je, Bernard MORRISON yuko